Mtu mmoja amefariki baada ya kusombwa na maji jijini Nakuru kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jana usiku. Mashimo yamechimbika katika eneo la Eveready kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Kutupasha mengi kuhusiana na taswira ilivyo kwa sasa, tunaungana na mwanahabari wetu Marianne Nyambura.
Naam, Mwanahamisi, ni kwa kweli kuwa uharibifu umezidi kushuhudiwa siku moja baada ya mafuriko kushuhudiwa hapa jijini Nakuru. Hapo jana mvua kubwa ilinyesha kwa takriban zaidi ya saa moja, na basi eneo hili la Nakuru Magharibi likashuhudia uharibifu. Kama mpiga picha wangu Ivan Sasiba ataweza kuonyesha, ni shimo hili ambalo limechimbika nje ama kando kando ya barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ni hali ambayo imeshuhudiwa leo mapema asubuhi. Wakazi walifika hapa na kushuhudia haya ama kuona shimo hii ambayo imeweza kuchimbika hapa, na si mara ya kwanza eneo hili kushuhudia mashimo kuchimbika. Kumbuka kuwa takriban miezi mitatu iliyopita tuliweza kuona maeneo kama vilevile Yangata, Nakuru Magharibi na Gilgil yakishuhudia mashimo kama haya, na swala kuu kwa wakazi ni kuwa kuhusiana na jinsi ambavyo kile ambacho kwa lugha ya Kimombo fault lines ambazo zinazidi kuonekana katika jiji hili la Nakuru. Je, swala kwa wanajiolojia ni kuhusiana na hali hii. Je, nini haswa inaweza kufanyika ili kuhakikisha Nakuru ambayo inashuhudia mashimo kama haya imeweza wakazi bado wanazidi kuishi bila hofu? Lakini moja kwa moja nizungumze na yule naibu kamishna wa eneo hili la Nakuru Magharibi, Omari Ali, aweze kutupa taswira kamili kuhusiana na swala hili, vile vile pia uweze kutueleza kuhusiana na uharibifu ambao umeshuhudiwa hii leo. Mtu mmoja amefariki, na je, uharibifu ambao umeshuhudiwa kufuatia mafuriko ni unaweza sema ni gani?
Hapo jana tulipata kushuhudia mvua kubwa ambayo ilinyesha hapa Nakuru na maji yaliweza kuteremka kutoka mlima wa Menengai kipita kila mahali, na tulipata kifo moja ambayo mmoja wa bodaboda aliweza kusombwa na maji na akafa. Mwili wake umechukuliwa na polisi na ukapelekwa pale mochari Nakuru, na bodaboda pia yake ilipatikana iko kwa police station. Pia tumepata kuona shimo ambayo imetokea, mchanga ulienda chini na iko mita takribani mita 10 tu kutoka kwa barabara hii ya Nakuru Eldoret, na ni shimo ambayo ni karibu mita kwa urefu ni mita kama 40 na chini ni kama mita 15 kwenda chini. Ile kitu tu tunaweza kusema maji yaliingia kwa manyumba, lakini hayakuharibu vitu vingi. Tunaendelea kukadiria hasara ambayo iko, na kama tutapata yeyote ambaye amepata hasara, tutajaribu kuongea na vitengo vya serikali, both county government na national government, ili tuweze kuwasaidia kama kunayo. Pia nawauliza wananchi wa Nakuru Magharibi na pia hata Nakuru kwa jumla, tujaribu kuangalia, tukiona kitu chochote ambacho si cha kawaida, tujaribu kujulisha serikali kutokana kwa machiefs wetu na polisi wetu ili tuweze kuwasaidia. Pia tusije tukaona maji yakipita hata yakiwa madogo tukajaribu kupita, tujaribu tuangalie, kwa sababu tunaweza kupotesha maisha kwa njia rahisi. Kwa hivyo sisi wote napatiana tahadhari, tafadhali, tukiona mvua ambayo tunaona bado itaendelea, tujaribu tusiwe tukijaribu kupita kwenye maji kwa sababu hatujui nguvu ya maji. Ndio.
Pengine ukiweza kutueleza vijiji vingapi ambavyo vimeathirika katika eneo hili la Nakuru Magharibi?
Kwa sababu saizi bado ni asubuhi, tunajaribu kukadiria, tunataka kuanza kutembea na kamati ya usalama ili tuweze kukadiria hasara ambayo inaweza kuwa imepatikana kwa mahali pengine, kwa sababu hapa leo ndio tumefika kwanza, tumekuja kwanza tusekiwe, tujaribu kuhatarisha watu hapa na tuweke polisi hapa ili watu wasije hatujui Hii imeendelea kiasi gani. Kwa hivyo ndio tumejaribu kwanza tukuje hapa, alafu turudi tuende maeneo nyingine, tukianza na London huko juu, tukiteremka upande wa chini. Yeah.
Na kama vile ulivyosema kuhusiana na kamati ya majanga, vile vile pia tunatarajia kuwa wanajiolojia wataanza tena kuja hapa kuweza kuangazia ama kuangalia ile extent ya damage hapa.
Sisi kama National Administration ama national jukumu letu moja ni coordination. Tutaleta wote pamoja ili tujaribu kuangalia ni kitu gani ambayo tutafanya na hili tujue hizi fault line, kama vile mnasema lile iko total pale, hii ni nyingine na zile nyingine ambazo zitajulikana. Kwa hivyo tutashika hao wote tukianza na KENHA, tuende na geologist na pia tuangalie hata zile infrastructure ambazo zimewekwa kwa ground ziko wapi, ili tusije tukapata hasara nyingi kushinda ile tumeona leo. Ndio.
Swala la mwisho, kuna hapo awali ama tumeshinda ama wakazi wamekuwa wakishuhudia mafuriko kila wakati katika eneo hili la Nakuru Magharibi. Inamaanisha kuwa hivi basi huenda wanafaa waondoke katika maeneo ambayo wanaishi na kuelekea katika maeneo mengine ili kupunguza hatari hiyo ya mafuriko pindi tu inapotokea.
Ya, tutajaribu tufanye ile inaitwa assessment. Tukifanya assessment tujue pahali iko na hadhari kubwa, tutajaribu kuambia watu tuondokeni hapo, lakini ni baada ya kujua kabisa wakiondoka wanaenda wapi. Ndio. Asante.
Na Mwanahamisi, kama ulivyosikia ndio hali ilivyo hapa katika eneo hili la Nakuru Magharibi, na wakazi tu wakizidi kukaa kando kando ya barabara kushuhudia ambayo yanazidi kuchipuka hapa jijini Nakuru. Lakini kile ambacho tumeweza kuarifiwa ni kuwa maafisa usalama watazidi kukita kambi hapa. Kumbuka hii ni barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, na hivyo basi ni barabara ambayo hushuhudia traffic kwa ujumla, na hivyo basi wakisema kuwa watazidi kukita kambi hapa kuhakikisha kuwa usalama wa wakazi wote ama wasafiri wote umeweza kuzingatiwa. Tutatoka hapa kuelekea katika vijiji hivyo vilivyoathirika na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, kisha baadaye Mwanahamisi Hamadi atarejea na mengi zaidi katika kipindi hiki cha leo Sema na Citizen.